Baadaye nimeona ofisi ya spika wakakanusha, wakasema sio kweli. Lakini mimi nilikuwa nimejiandaa tu, sina wasiwasi. Bunge linaanza kesho, kamati zinaanza kesho, mimi sina wasiwasi. Chanji mtu hapo. Ikishindikana narudi hapa nyumbani. Unanielewa eh? Ubunge ni mzuri, ubunge ni kusaidia wananchi, ubunge una heshima, ubunge ni jambo zuri, ila kunichanja hakuna. Mimi nikisema imeshakuwa. Na hata wewe huhitaji hata kuwa na wasiwasi. Namba moja, kula machungwa, kula malimao, kula mapapai, kula mapela, matunda yenye vitamin C. Namba mbili, pata vitamin D kwa kuota jua. Naota jua hapo, tega mgongo hivi, unapata vitamin D. Namba tatu, mazoezi. Kimbia kimbia, hata sio lazima uende kwenye gym, hata nyumbani kwako asubuhi na kimbia kimbia na familia yako, mnazunguka mpaka mna sweat. Safi kabisa. Namba tatu, nenda kazini. Fanya kazi, chapa kazi, lipa kodi ya nchi. Namba nne, rekapashindilikipa, omba. Namba nne, omba. Kwa dini yoyote na Mungu yoyote unayemjua, omba. Kinachofuata, ondoa woga. Usiogope. Kinachofuata, usijiandae kuugua, kujicheki cheki. Hata kabla corona haijaja tulikuwa tunakohoa. Hata kabla corona haijaja tulikuwa tunasikia kichwa kinauma. Ni jambo lililokuwepo kabla ya pale. Kwa hiyo ukiona kifua kinauma au nini, chukua vidonge vya kawaida, meza, piga mapapai, piga malimao, improve your immunity. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana sana, ondoka kwenye makundi yanayovuvia hofu. Ukiona kundi moja wanashadadia tu, hey, kifo, kafa fulani, kwa sababu mwishowe hofu inakuingia.